Makumi ya watu wasiojulikana Jumatatu hii walivamia ardhi inayomilikiwa na familia Kenyatta inayopakana na barabara ya Eastern Bypass eneo bunge la Ruiru na kuharibu mali pamoja na kampuni ya East African Spectre inayomilikiwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Kundi hilo lilikuwa na misumeno ya umeme na mapanga na kukata miti kadhaa kabla kutoroka na idadi isiyojulikana ya kondoo kutoka shamba la Kenyatta. Hii ni baada ya wao kuvunja uzio kuzunguka shamba hilo kubwa. Hakuna maafisa usalama walioonekana katika tukio hilo lilipoendelea. Vilevile kundi la wahuni walirusha mawe na kuvunja vioo vya kampuni ya East African Spectre, mali ya kiongozi wa upinzani. Wabunge wa Kenya Kwanza wamemshutumu rais huyo wa zamani kwa kufadhili maandamano ya upinzani.
Halo? Halo? Vile vile wametuma watu katika kiwanda changu kule Spectre, East Africa Spectre. Sawa. Hiyo ni kitendo ya ujambazi. Sisi tunafanya siasa ya kufuata sheria na katiba. Katiba inaruhusu maandamano. Katiba inaruhusu Wakenya kukutana, kutembea, kupeleka kumbukumbu, fanya maandamano kwa njia ya amani. Sawa sawa.